Una uwezo wa kupima PCR?
Sina shilingi ngapi?
Kwa kweli mambo ya hospitali huwa si. Pima hicho kilichobaki tuone. Haujaweka maji. Nani? Ah. Kwa Mungu akipenda unasafiri Ijumaa, lakini mpaka Alhamisi utakuwepo. Ya, basi hivyo hamna neno. Tuna nafasi nzuri.
Hospitali gani ambao wanapima vizuri?
Hmm?
Hospitali gani ambao wanapima vizuri?
Mimi sikubaliani kutafuta mtu mwenyewe. Nilimpeleka mtu pale kanipa 500,000, akatumia vipimo kwenye email sivyo. Tokea hapo nikajiapisha kwenda. Sasa yule angekuwa niheshimu, saa ingine nimeshirikiana na ile hospitali kumwibia hela yake, na mimi ndio nimemwambia hii kitu amekuibia. Ikabidi tutoke mimi na yeye mpaka hospitali pale, tukamwita kiongozi wao, tukamuonesha, akaniambia naomba radhi. Asitokee hapo mgonjwa aende mwenyewe akazungumze wenyewe, akipatana basi. Mimi nitaisoma tu, ikiwa imefanyiwa ujanja nitaambia irudishe hapo. Kuna rafiki yangu mmoja kaenda pale kapigwa 350,000, na wakati mwingine wanakataa bima. Kikubwa ni kuzungumza tu na utakutana naye mkiafikiana. Ungenipangia vile vipimo ambavyo nilikupima, najua hutoweza, hutoshindwa. Yaani kama vya mwezi mmoja hivi au miwili, ukavipanga hivi.
Sasa mtu kutumia vyote mpaka kwa nini? Kutumia vyote print. Naona ni
Yaani nyinyi watu wa IT mnaweza mkapanga.
mbona nitamtumia.
Alafu hivi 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 kama jedwali hivi, picha pamoja na hii, na nilikuwa nafikiri kesho kama inawezekana ningeshinda hapa kuanzia saa, naweza nikachelewa kwa sababu ya mafoleni, lakini kuanzia kwenye saa 3 hivi, saa 4 kama utafanya mizunguko yako, lakini tatizo labda kama unaweza kwenda kula sasa, kwenda kule kurudi na nauli naye inakuwa shida.
Issue ni kwamba zile dozi zangu
Hapa si zipo da, sema labda ule muda wa kwenda kurudi kwenda kurudi, wakupe ile, na nataka nikutengenezee chupa moja uinywe kutwa nzima, kidogo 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 kidogo, na ile una juisi unakunywa mpaka saa 11, lakini nikucheki kwenye saa 7, nikucheki kwenye saa 11. Sasa kama nafasi yako itakuruhusu kwa kuepuka ile gharama ya nauli ya kwenda rudi, itakuwa vizuri zaidi. Lakini kama unaona una uwezo wa kwenda nauli na kurudi, uje mimi nikukabidhi, lakini nataka nikucheki saa 7 au saa 7:30, alafu nikucheki tena saa 11 baada ya kufanya mabadiliko hayo.
Ile asubuhi mpaka magharibi.
Ile haiwezi kuondoka, maana ile ndo nafanya nini?
Around saa 4 na hivyo. Saa 4, saa 5.
Kama mimi kama kutakuwa hakuna foleni, sina sababu ya kuchelewa, labda yatokee tena ya Mungu. Lakini kama hiyo foleni kwa hapa Manzese hapa, kama nitabahatika kupita pale mapema, nilikuwa nataka kwenye saa 2, 2:30 uanze nusu mpaka kwenye saa 7, 7:30 hivi tukutane, alafu tupoteane, tukutane tena saa 11 kama hivi.
Sasa kwenye shauri yako. Nikishamaliza kunywa 9 saa 2. Naweza
Ukachomoka. Yeah, sawa.
ile 9 ninywe hapa na ile ya kuimpact ile. Kuna search moja nilifanya ni ile asali. Niki stop asali kuna mabadiliko.
Inakuja juu, inakwenda chini, inaenda chini. Tumia asali inapanda.
Kwenye search.
Kwa hiyo asali inakatana na
Nikiwa naambia stop asali kutoka sehemu nyingine yoyote. Kumbuka. Stay kwenye 45 hapo na stop. Ile kuna kitu na nahisi asali.
Lakini kuna kitu acha mimi nikiangalie kesho, Ukiangalia utaona, kwa sababu nitapata wiki nzima ambayo mimi niloiahidi, lakini akili yangu inaniambia kuna kitu nifanye, nione, acha nikifanye alafu nione.
Asali. Asali. Kipimo non stop asali.
Okay.
17 900. Asilimia asali. Sasa kuja mpaka huku 17 900 kurudi. Kwaje sasa? 17 900. Bado hajasoma mpaka sekunde dakika 2 ndio naanza kusoma. Sasa hata vitu vikiwa vingi naona damu na yenyewe inavurugika, inachanganyikiwa.
Mi naamini katika vitu viwili tu, katika kupunguza mafuta kwa mfumo unaotumia na hii kitu, na ndio maana ni umaskini tu, lakini kuna uwezo mtu unapima kila kitu, lakini sasa ukitizama gharama za vipimo bwana,
Kuhusiana na nini?
kubwa ni hicho kwanza.